Naam, uhali gani na habari za asubuhi. Haya hapa ni magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasema da bora Ruiz ni bara prison ya cheza pungufu lakini yakomaa. Kwa upande wa nyuma linasema balaa hilo, Bruno agomea mkataba mpya. Nyota na star wa Manchester United Bruno Fernandes amegoma mkataba mpya. Yanga waingia kambini leo hii. E bwana, gazeti la Mwananchi upande wa mbele linasema dereva basi la shule matatani atoka na mtoto wa miaka 5. Biteko, udhibiti madini umeokoa shilingi bilioni 46. Hili ni gazeti la Mwananchi. Upande wa nyuma gazeti la Mwananchi linasema Kaze azua lawama Jangwani. Poulsen lengo ni kufuzu. Kocha mkuu wa Taifa Stars anakwambia lengo lake ni kufuzu. Azam Ihefu jino kwa jino leo kitaumana. E bwana, gazeti la Majira lenyewe linasema serikali yaongeza nguvu mapambano ya ugonjwa wa figo, imeongeza upandikizaji zaidi ya watu 76 wa figo. Msafara makamu wa pili rais Zanzibar wapata ajali. Upande wa nyuma Majira linasema Poulsen aanza na mambo matatu Stars, nyota wa Yanga waingia kambini leo. Gazeti la Nipashe upande wa mbele linasema mauaji ya kutisha, jaji yasababisha kifo cha mme na mke. Serikali yaingilia ubomoaji wa nyumba, nuru yaonekana ulipaji mikopo Tesla. Hilo hapo ni gazeti la Nipashe upande wa mbele. Tukija gazeti la Habari Leo lenyewe linasema kupima watoto DNA kuibua mjadala, wagonjwa 78 wapandikiziwa figo. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Lakini tukija kwa gazeti la Uhuru lenyewe linasema waziri ashtukia madudu kufulu mnada wa Pugu. Mbinu rahisi za kuepuka maradhi ya figo ni hizi: usile mafuta, usinywe majuisi juisi. Gazeti la Jamvi la Habari, Majaliwa ataka mnada zao la chai. Tanzania Uingereza kufanya kongamano la uwekezaji. Hilo ni gazeti la Jamvi Habari Leo. Majaliwa anataka mnada katika zao la chai. E bwana, karibu katika magazeti siku nyingine. Mimi hapa ni TZY.